Ya ndege wenye upendo sana katika maisha ya mwanadamu. Nikiwazungumzia njiwa. Njiwa wana mambo mengi ambayo watu wanashindwa kuyafahamu, lakini ndege aina ya njiwa ni ndege ambaye yuko vizuri katika kumsaidia mwanadamu kuondosha nuksi, mikosi, pamoja kupandisha vyeo. Si kupandisha vyeo tu, bali pia kufungua milango ya riziki. Na njiwa ni miongoni mwa ndege ambao mlezi wao, yani yule anayewamiliki au anayewafuga, anayewasimamia maisha yao, inapotokea anaumwa, njiwa huwa wana tabia ya kumuuguza mlezi wao, na pia wana tabia ya kulia msiba. Ndio maana miongoni mwa tabia za njiwa, kama imetokea katika nyumba ambayo wanaishi jirani kuna msiba, basi njiwa anatakiwa atoe pole kwa kuwekewa pesa katika mabanda yao. Na kadri unapoonyesha upendo, nao ndipo wanapokuonyesha upendo. Kwa nini? Sababu njiwa huwa hawapatani na makelele, magomvi ndani ya nyumba, ni vitu ambavyo hawavihitaji. Na ukiwa na tabia hiyo, njiwa watakukimbia. Unaona bwana? Lakini kadri unapokuwa unawahendo, na wao watakuhendo. Na wana tabia ya kukariri nani anawapenda na nani anawachukia. Na ndio maana ikitokea yule mlezi wao anakaribia kufariki, njiwa wana tabia ya kuhama katika nyumba wanaoishi, wakiamini kwamba sasa hatuna mlezi, njaa imeingia katika nyumba yetu. Na ndio maana unapokuwa ukiwalea hawa, basi jambo kubwa hakikisha chakula wanakipata kwa muda ambao utawazoesha. Kama ni kutwa mara mbili, kutwa mara moja, kutwa mara tatu, basi vile utakavyowazoesha muda wanaotakiwa kula, na wao muda huo ukifika watakukimbilia popote wakuonapo, hata kama ulikuwa barabarani watakufuata. Na ndio maana wana tabia ya kujali na kuthamini, na wanakariri yawezekana kuliko ndege wengi katika ndege wanaofugwa majumbani. Na ndio maana njiwa, mfano kama hivi unavyoona hawa kwangu wanavyonifahamu mimi, ikitokea siku wamekwenda katika nyumba ya mtu mwingine, alafu yule mtu akawafungia, wenyewe wana lugha ya kusema wametekwa. Ukimteka njiwa, pindi mimi nitakapofika kwenye nyumba hiyo ambayo njiwa wangu yupo, nikisimama na kuweka chakula mkononi, maanake njiwa wangu atakuja na kufuata chakula kama hivyo. Hawatoweza kwenda katika mikono ya yule mtu ambaye hawajamzoea. Hawa ndio njiwa, na ndio kama unavyoona wanakufuata, wanakufariji. Na pindi unapokuwa na dhiki nzito, nuksi, mikosi, basi chukua chakula, mfano ngano, nafaka kama vile ngano, mchele au hata mtama, wawekee njiwa. Pindi wanapokula, nuia haja yako, mwambie Mwenyezi Mungu, kama hawa viumbe wanavyokimbilia, basi na mimi mambo yangu nikimbiliwe, nikupiwe, nifanikiwe na kadha na kadha na kadha. Basi utaona jinsi Allah Subhana anavyokufungulia. Kwa hivyo njiwa, mtu mwenye nuksi, nuksi yako kama ni kali, njiwa hawezi akakusogelea namna hiyo, lazima akukimbie hapo atakapojua kwamba nuksi yako ni kali. Kwa hivyo haya ni machache tu kuhusu njiwa. Nimependa nishare na wewe siku ya leo ili umjue njiwa ni nani. Japokuwa kwamba njiwa, mfano njiwa mweupe kama huyu akiwa kinda, njiwa huyu hutumika kwa ajili ya kudaia madeni kwa mtu ambaye anadai watu hawataki kumlipa. Basi tumia njiwa, njiwa atakwenda kukudaia deni lako. Na kwa mtu ambaye mathalan mapenzi, unatumia njiwa mwekundu kama huyu hapo, huyu hapa, huyu ni njiwa mwekundu. Ukitumia njiwa kama huyo, basi inshallah kwa mapenzi ya Mola, upande wa mapenzi kwako yatakaa sawa. Na kuhusu cheo, basi ni njiwa mweupe. Kwa mambo mengi ambayo unayahitaji, njiwa huwa wanatumika. Wengi hutumia kurusha njiwa, lakini sio lazima umrushe njiwa. Una uwezo wa kumlisha njiwa na jambo likatimia. Ndio maana mimi Ukiwa na shida yako niambie. Mimi sikwambii bwana lete njiwa, nitakwambia tu lete chakula cha njiwa, utawalisha njiwa, tutasoma dua kwa mapenzi ya Maulana, Allah atakufungulia jambo lako. Naam, na wewe njiwa atakukimbilia kama hivi, ili kukuonyesha kwamba bwana nuksi hauna. Lakini siku za mwanzo utakazokuja na nuksi kali, utaona njiwa akikukimbia. Tusiongee mengi inshallah. Tufanye kuwa inatosha siku ya leo. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.